Naam, habari yako mtazamaji wa PMTV, karibu sana. Leo ni siku nyingine tunaendelea kuzungumza leo ya kimichezo. Mimi naitwa Kaina, nipo na director Dauda nyuma ya kamera kwa kuhakikishia kwamba mazuri na yale yote ambayo tunaenda kuzungumza na Ayubu Hinjo kuhusiana na masuala ya kabumbu, yale ambayo yanaendelea katika anga zima la kimichezo utasikia hapa kwa undani na kwa kina zaidi. Lakini kuambia PMBet ndio habari ya mjini. Hakikisha kwamba unajisajili kama bado, lakini kama unacheza kwa kubahatisha bahatisha tu, yani unaingia unatoka, wenzako wanashinda magari, wenzako wanashinda pesa. Hakikisha kwamba unacheza zaidi ili uweze kujiwekea nafasi nzuri ya kuweza kumiliki ndinga kutoka kwao PMBet, ambao ni pmbet.co.tz ama nyota 149 nyota 23 alama ya reli, unajiunga hivyo. Nipo na Ayubu Hinjo kama ambavyo nimeweza kukwambia, moja wa commentator bora sana. Una kauli yako ile moja unapenda kuisema, mimi ni Ayubu Hinjo. Mambo vipi?
Safi.
Mzima.
Mentisha.
Siku moja nimemuuliza Khalid, kuna kuaga na saini zenu, si ndivyo? Mfano kama kuna Mwamba Umalila, Baraka Mpenja huyo anakwambia sauti ya radi. Afena Mzinga anajitaga nani?
Kilwa Finest.
Kiro Finest. Hivi anajitaga hivyo hivyo?
Yeah, Kilwa Finest.
James
James Samuel, sauti ya mamlaka.
sauti ya mamlaka. Alafu wewe?
Sina.
Hapana bwana.
Mimi ni Ayubu Hinjo basi.
Wewe una uhakika na hiyo?
Sina. Yeah, sure.
Ah bwana, mimi nitafahamu, tutasikia.
Sina.
Mnakuaga na zenu nyinyi.
Mimi sina. Kidedea Ulama, Ngoda, Alwatan, Hassan Ahmed, mzee wa Chachawizo, Alwatan Ngoda.
Ulama. Ngoda amebaki hapo hapo kwenye Alwatan Ngoda.
Mimi sina.
Sema tofauti wenu ni vile ambavyo mnajiintroduce.
Mimi sina. Kwa hiyo nipatie.
Mimi ni Ayubu Hinjo.
Labda unipatie.
Sawa bwana, vipi lakini?
Alhamdulillah.
Mambo unaendaje?
Mambo yanaenda vizuri, tunashukuru Mungu. Yeah.
Ayubu, nataka tuzungumzie soka sasa hivi tukiangalia upepo unaelekea kwenye michuano ya kimataifa, maandalizi ya kila klabu ambayo tunaona ambazo zimepata nafasi ya kushiriki kwenye makundi tofauti tofauti, wengine kombe la shirikisho lakini wengine klabu bingwa. Weekend hii itakuwa ni weekend ya heka heka. Mnyama ambaye tayari yeye amekwisha anza hamasa zake kuelekea kwenye mchezo wake ambao yeye amepata nafasi mchezo wa kwanza akianzia nyumbani. Tukianza kwao Simba Sports Club, kundi lao, tathmini ambavyo na wao tukiangalia ubora wao, tunapata picha ya namna gani, namna ambavyo wanaenda kuleta ushindani.
Simba hapo kwenye kundi zuri, kundi ambalo linahamasisha kwa timu zote nne. Timu za mpira ziko pale ujue. Esperance kwenda kumzungumza timu ambayo imeshashinda ligi ya mabingwa zaidi ya mara tatu. Kuna Petro de Luanda, timu ambayo ni sumbufu kama ilivyo Simba, lakini pia kuna Stade Malien inatoka taifa la soka kabisa Mali, moja ya timu ambazo zimekuwa zikifanya uzalishaji wa wachezaji wengi sana. Kwa ni jambo jepesi ama rahisi kuona msimu huu wana timu hii, msimu ujao wanakuwa na timu nyingine yenye sura zaidi ya wachezaji watano kwenye kikosi cha kwanza, kwa sababu wachezaji wengi wamekuwa wakiondoka kwenda kutafuta malisho sehemu nyingine. Kwa hiyo tukianzia mchezo wa Simba dhidi ya Petro, ni mechi nzuri sana. Kwa kipindi cha karibuni naweza kusema ni mara ya kwanza wanakutana timu ambazo katika historia sidhani kama Simba na Petro waliwahi kukutana.
Kama waliwahi kukutana
Lakini Simba akawahi kucheza dhidi ya timu kutoka Angola mara kadhaa.
Mali.
Shacheza na Creativo wakati huo Libolo, shakutana na mpinzani ambaye alikuwa akifanya vizuri sana kwenye ligi ya Angola kwa wakati fulani hapa miaka michache iliyopita kwa kocha akiwa Mgunda. Takumbuka msimu uliopita walikuwa kundi moja na Bravos kutoka Angola.
Yeah.
Kwa hiyo test ya timu za Angola Simba tayari amekwisha anza, alisha kuifahamu, lakini hajawahi kukutana na timu kinara zaidi.
Tuifahamu.
Petro ndio timu ambayo ina mafanikio mengi sana, kushinda mataji mengi ya ligi, kufanya vizuri kwenye ligi ya ndani, lakini pia hata kwenye michuano ya kimataifa kwa timu za Angola walau Petro imekuwa ikifika kwenye hatua za mbali. Moja ya timu ambayo inafanya uwekezaji mkubwa sana kuhakikisha wana dominate kwenye maeneo yote. Isivyo bahati kwao hawajawahi kufika mbali zaidi ya nusu fainali. Yes, walicheza nusu fainali lakini hawakwenda fainali, na itakumbukwa msimu uliopita walitolewa hatua za awali zile za mtoano, hawakuingia makundi, na ndipo ambapo Simba alipenya penya na yeye mpaka kufika fainali na kuweza kuwa kwenye poti namba 2. Yeah.
Kwa Kumekuwa na imani ya kwamba watu wanavyotafsiri kundi la Simba ya kwamba si kundi ambalo linaenda kumpa changamoto Simba au kumpa maswali mengi, anafuzu vipi hatua ya robo fainali. Unadhani kwa nini?
Nafikiri pengine kutokana na historia za wapinzani ambao wako pale, lakini kiuhalisia kundi la Simba ni moja ya makundi magumu sana. Esperance anahitaji kutafuta njia ya kuendelea kufanya vizuri kwenye soka la Afrika. Lakini pia ukitazama ni kipindi kirefu kimepita hajashinda taji ujue la ligi ya mabingwa. Kwa hiyo njia pekee ni kufanya vizuri kwenye kundi lake. Petro ni kati ya timu ambazo zinafanya uwekezaji mkubwa sana. Msimu huu tayari kuna baadhi ya wachezaji wamekwisha wasajili pale, ikiwamo Joe Pathienthia ambaye alikuwa kwenye kikosi cha Bravo, mshambuliaji fulani alikuwa na rasta hivi kwenye kikosi cha Bravo pale juu, jezi nambari 9, yuko kwenye kikosi cha Petro. Ni kati ya washambuliaji wasumbufu sana. Mshambuliaji ambaye alikuwa anapata namba ya uhakika kwenye kikosi cha Chani Angola. Lakini pia wapo wachezaji wengine wa madaraja ya juu kabisa ambao wanaweza kushindana kwenye michuano mikubwa. Tunafahamu Simba namna ambao uwekezaji wao wamefanya. Timu ambayo kwa msimu huu ukitazama wachezaji walioingia kwenye timu wanakushawishi kuona kuna kitu kikubwa wanakihitaji ndani na michuano ya nje. Stade Malien ni timu ambayo imekuwa ikishiriki michuano ya kimataifa mara kwa mara, pengine kutafuta soko la wachezaji. Ni mabingwa wa shirikisho mwaka 2009 au 2008 huko, muda mrefu kidogo umepita, lakini ile nguvu haipo kwa kiasi kikubwa. Kitu ambacho wanajivunia naweza kusema ni kama ASEC ya Mali, ASEC Mimosas. Tabia yao ni kuzalisha wachezaji wakipata kuonekana wanaondoka kwenda kutafuta maisha sehemu nyingine. Stade Malien zinaelekeana kiasi hicho. Kwa hiyo inaweza ikawa njia ya wachezaji ambao wapo kutafuta malisho mengine kwa kufanya vizuri. Tumeshamuona Diala. Diala unajua kacheza Stade Malien.
Ni zao la pale.
Kwa hiyo unaona kabisa ni aina gani ya wachezaji ambao wanawazalisha. Wapo wachezaji wengi wengi sana ambao wanacheza barani Ulaya, wanacheza kwenye timu kubwa barani Afrika, wametoka pale Stade Malien. Kwa hiyo ni kundi ambalo lina timu tricky sana. Yaani karata zako ukishindwa kuzichanga vizuri inaweza kukupalia. Kwa hiyo kwa Simba kuanzia nyumbani inaweza kuwa na faida mchezo wa kwanza kutafuta pointi 3 za kwanza, lakini haitokuwa rahisi.
Haitakuwa rahisi.
Yeah.
Nikuweke kundi gani? Kundi la miongoni mwa watu ambao wao wanasema watashangazwa sana kama mnyama akiishia hapa makundi kwa namna ya kundi ulivyolielezea, au wale wanaosema kwamba kuna namna kila mtu mule ana uzoefu wake. Wewe nikuweke kundi gani hapo?
Nitashangazwa Simba kuishia hatua ya makundi.
Utashangazwa sana Simba kuishia
Hatua ya makundi. Kwa sababu kuna standard ujue tayari amekwisha weka.
na kutokana na pinzani aliyokutana nao au?
Na no, haijalishi yupo kwenye kundi la namna gani. Simba alisha top kundi lenye Ahly, asha top kundi Ahly, AS Vita na El Merreikh. Ni timu ambazo zina historia kubwa mbali mara elfu zaidi ya Simba, lakini Simba aliongoza ile kundi kwa points 13 ligi ya mabingwa.
Mkongozi.
Maana yake ni kwamba hata kwenye kundi hili ambalo yupo, kwa reference ile unaweza kusema Simba akiishia hatua ya makundi, mimi binafsi nitashangaa. Yeah.
Kwa nini kundi la Young Africa limekuwa kundi ambalo limewafanya watu kutokuwa na imani na Yanga kwamba wana uwezo wa kuvuka na kwenda kufuzu hatua ya robo fainali? Al Ahly sawa, FAR Rabat sawa, pengine ni upinzani ambao wanaweza kukwamisha safari ya Yanga msimu huu kwa mara nyingine,
Kwa kundi la Yanga pengine inatafutwa nafasi moja kati ya mbili kwa upande wangu ninavyoona. Ahly ni kama amesha, yani kundi lilipotoka ni sawa na wote watatu binafsi. Naona walishakubali kwamba yule mmoja tayari amekwishaenda kwenye zile mbili. Kwa hiyo inabaki nafasi moja, kwa sababu kila kundi linatoa timu mbili, si ndio? Kwa hiyo inabaki nafasi moja. FAR Rabat na timu tatu.
kwamba inagombaniwa nafasi moja
FAR Rabat, Yanga na JS Kabylie.
Yanga. Yes.
Ukitazama kwenye namna ambavyo timu zina perform, mashaka yamekuwa mengi kwa Yanga pengine kutokana na kiwango ambacho kaanza nacho msimu huu. Yeah, performance yake,
Takuja hapo kiwango chake ndo sababu ambayo watu wanaleta maswali mengi, au pengine ni wale wapinzani tu waliokutana nao kutokana na ubora wao.
unadhani mashabiki wangekuwa na mashaka na kikosi chao kile ambacho kilifanya vizuri dhidi ya Mamelodi Sundowns?
Sababu wanaamini kwamba kila timu yoyote wangeweza kupambana nayo. Kwa hiyo inawezekana kiwango cha msimu huu wengi ama mashabiki wengi ile imani ya kuona watafanya vizuri imepotea kwa kiasi chake. Ukizingatia msimu uliopita Yanga kaishia hatua ya makundi, kwenye kundi ambalo lilikuwa na timu ambazo wote tuliamini anaweza akapambana nazo kwa sababu alikuwa anazimudu. TP Mazembe alichukua pointi 4 pale Yanga. Alikutana na MC Alger, Yanga alichukua pointi 1 kwa sababu alifungwa kwa Alger akatoa suluhu hapa Taifa. Timu nyingine ilikuwa nazikumbuka hizo mbili zaidi na Al Hilal. Yanga kapoteza mchezo wa nyumbani akaenda akashinda away.
Akapoteza.
Manake hata msimu uliopita ukija ukiweka mezani unaona bado hakuwa na consistency nzuri. Kwa hiyo matarajio yalikuwa ni kufukia mashimo ya msimu uliopita, kuona kwa namna gani unaongeza standard kwenye kikosi na kunyanyua kiwango. Gia ambayo wameanza nayo msimu huu pengine ndio imejaribu kuona mashabiki kuwa katika nafasi ya 50 kwa 50, kwamba ile imani kwamba timu inaweza ikafanya vizuri.
Kutokuwa na imani yani.
Mwingine anakwambia tusubiri tuone, tusubiri tuone, tusubiri tuone.
Lolote linatokea.
Bado Yanga ina wachezaji wenye uwezo mkubwa sana, wachezaji waliosajiliwa, pengine bado mazingira wanaendelea kuzoea taratibu taratibu, lakini pia hata waliosalia naona bado wakiendelea kwenye kiwango kile kile ambacho siku zote wapo.
Ndio.
Kwa hiyo inaweza kuwa chachu ya kwenda kuprove wrong. Stage kama hizi ndio stage ambazo timu kwa Yanga ndio wanataka kwenda kuprove kwamba we are Young Africans.
Okay.
Yes, yani kwenye maeneo ambayo nyie mnawazika wao wanafufuka. Yani kwamba nyie semeni, lakini kwenye stage kama hii wao ndo Yanga.
Ndio.
Namna gani ambavyo wanaweza kufufua matumaini ya watu. Kwa hiyo inawezekana mchezo wa kwanza ukawa ni kutengeneza njia kwao, njia ambayo inaweza kuwaonesha wanaweza kwenda kuangukia wapi. Kupoteza pointi 3 kwenye mchezo wa kwanza linaweza kuwa pigo kubwa sana na imani ya mashabiki ikapotea.
Changamoto ya mwanzo watu wengi walisema kwamba benchi la ufundi, tukaona mizozo ilikuwa mikubwa ya mwalimu mpaka kuondoka kwa mwalimu, kuletwa kubadilishwa benchi la ufundi jipya, mwalimu mpya kuletwa. Sasa hivi kumekuwa bado watu hawaridhishwi na kiwango cha Yanga, namna wanavyocheza, ubora wao. Wewe Ayubu, unaamini kweli changamoto ilikuwa walimu ama kuna shida ndani ya kikosi?
Yanga unaifananisha na Yanga ujue.
Kwamba kivipi yani?
Standard ambayo Yanga akaweka ndio standard ambayo yeye mwenyewe anajifananisha nayo.
Inabidi aiendeleze.
Ukijaribu kurudi misimu minne ya hapa karibuni, Yanga ndio ilikuwa timu bora Tanzania. Maana yake ni kwa chochote ambacho atakifanya, atataka kubeat kile ambacho alikifanya kwenye msimu husika. Kwa hiyo performance ambayo alianza nayo msimu huu, mashabiki walikuwa na timu inacheza mpira mbaya. Aya, niambie wewe timu gani inacheza mpira mzuri Yanga achukue? Umenielewa sijui? Maana yake Yanga bado anajifananisha na Yanga mwenyewe, Yanga msimu uliopita.
Kwamba licha ya kuto kucheza vizuri lakini bado hakuna ataweza kubato naye
Tukijaribu kuweka standard bado, yani bado kuna hiyo kwamba Yanga anajifananisha na Yanga mwenyewe.
mwenyewe.
Unapofanya vizuri, unajaribu kufanya vizuri zaidi ya ulivyofanya mwaka jana. Kwa hiyo wewe mwaka jana ndio ulikuwa timu bora. Kwa hiyo maana yake inabidi ufanye zaidi ya pale. Wakati huo wapinzani wanakutafuta kufikia kwenye stage ambayo wewe upo. Kwa hiyo maana yake standard kwako ipo, lakini hauja prove, yani sio kuprove, haujafanya vile ambavyo inatakiwa siku zote. Kwa misimu minne hii tumeishuhudia timu ambayo imedominate kwa kiasi kikubwa sana, kuscore for fun, points za kutosha, mpira mzuri, kila taji walilowania ukitoa michuano ya kimataifa wamefanikiwa kushinda. Kwa hiyo ni timu ambayo ilikuwa imedominate kwa kiasi kikubwa sana. Wameanza msimu huu sawa, wakamfunga mtani kwenye ngao ya jamii, si ndio? Pengine ndio wakati ambao nimeshuhudia mashabiki wa Yanga wamemfunga Simba lakini bado wanalalamika kiwango cha timu. Simba kafungwa na Yanga, si ndio? Lakini mashabiki wamelalamikia kiwango cha timu kwa sababu ile mechi Diarra kaokoa ngapi dhidi ya Simba? Nyingi. Hawaja dominate mchezo.
Walikuwa kwenye nyakati ngumu uwanjani.
Kwa shida ni nini wewe unaoiona hapo?
Kwa hiyo nafikiri bado wapo kwenye nyakati ya kutengeneza
Shida ni nini? Ni kipindi tu.
kipindi cha mpito.
Watu wanasema Yanga pengine sajili ambazo wamezifanya nyingi hazijatiki. Yaani hazijawa kama vile ambavyo walitegemea. Kwamba wamefeli kwenye usajili, wewe unaamini?
No, bado.
Nyota gani ambao pengine unahisi labda wanawapa maswali Yanga ama unahisi kiwango chao bado hakijawa kile ambacho watu wanategemea kiwe?
Tangu msimu rasmi umeanza, hamna timu iliyogusa mechi 10 ujue.
Bado. Mechi ni 6 pale kwenye mechi ni
Bado, si ndio? Ukichukua mechi 4 za kimataifa, Yanga kacheza mechi 4 za ligi, si ndio?
4.
Ana mechi 8. Mechi 8 hizi unakuja unatazama na mabadiliko ambayo yametokea kwenye benchi la ufundi. Wameshafanya mabadiliko mara mbili tayari. Ametoka aliyetoka, ameingia mwingine. Unajaribu kuona kwa namna gani wachezaji wanaweza ku catch up vitu ambavyo kocha anavihitaji. Inawezekana kocha akahitaji sessions nyingi sana za mazoezi na mechi ili kuendelea kuimprove kile kitu ambacho anakihitaji. Lakini pia mazingira ya wachezaji ambao wamesajiliwa. Wapo wachezaji wametoka kwenye mazingira tofauti kabisa na haya ambayo wanakutana nayo. Wapo wachezaji wametoka kwenye aina tofauti kabisa ya mpira ambayo walikuwa wanacheza, wanakuja kucheza sehemu nyingine.
Yaani mifumo tofauti.
Kwa hiyo bado imekuwa ni 50 kwa 50. Wapo wachezaji wapya wanakuonesha, yani ukimwona anacheza unaona huyu kuna kitu ambacho yuko nacho, si ndio? Lakini akipata chance kwenye mchezo unaofuata unaona kuna kitu kinapotea. Maana yake ni kwamba bado yupo kwenye stage ya kuendelea kuadapt. Ukitazama pia namna gani ambavyo wachezaji waliopita matumizi yao, binafsi ama wengi wanaamini kwamba kundi la wachezaji lililosajiliwa lilipaswa kuwa msaada mkubwa kwenda kupumzisha wale ambao wametumika sana, lakini ili hali waliocheza sana ndio wanacheza sana. Maana yake ni kwamba bado kuna kitu kinaitwa fatigue, mchoko. Wapo wachezaji wamemaliza msimu uliomalizika, almost wamecheza mechi za 95% labda za Yanga. Watu wameenda kwenye CHAN, wamecheza 100% ya mechi za CHAN, wametoka kwenye CHAN wameingia kwenye ligi, wanaendelea kutwanga. Maana yake ni kwamba performance huwezi kuitegemea kuwa vile vile. Na tunaweza kusema ni timu ambayo imecheza kwa zaidi ya misimu mitano kwa pamoja.
Ndio.
Maana yake ni kwamba wachezaji nao wanahitaji kuona kwa namna gani wanakuwa managed. Kwa hiyo waliosajiliwa walipaswa kuwa msaada mkubwa kwa wale ambao wametumika kwa kiasi kikubwa. Inawezekana kwa kuwapa changamoto kwamba wachezaji waliopo kuendelea kumshawishi kocha kwamba wanastahili kucheza kwa sababu waliosajiliwa wana standard kama yao. Lakini pia kupumzishwa. Leo hii unakwenda kumpumzisha Pacome Zouzoua kwenye kikosi cha Yanga, si ndio? Ni kati ya wachezaji ambao wamecheza mechi nyingi sana. Unampumzisha. Anayekwenda kucheza ataweza kukupa 70% ya Pacome asipokuwapo? Maswali yanakuja kuwa mengi.
Kwa nini uliwasajili?
No, ndio tumekuja kuzungumza adaptation. Wapo wachezaji ambao wanazoea mazingira kwa uharaka sana, lakini wapo ambao wanachelewa. Na unaweza kumuondoa mchezaji kwa kuchelewa, lakini akaenda sehemu nyingine akaperform kwa kiwango ambacho mnasema tungemvumilia, pengine angeperform kwa kiwango hiki. Unaweza kumvumilia lakini akashindwa kuja vile ambavyo ulimsajili. Zipo sajili ambazo unaweza kumsajili mchezaji sehemu ambayo katoka katisha kweli kweli, yani ambako unasema huyu akija kwetu ataweza kutupa kitu kama hiki, lakini akifika pale anakwenda kuwa flop.
Sawa, Ayubu, kuna hili unaamini kunaenda kuonekana pengo la Musa Kamara kwenye upande wa lango la Simba? Wataenda kummiss.
Musa ni mchezaji ambaye alicheza michezo mingi Simba msimu uliopita. Top 3 anaingia hapo. Maana yake alikuwa backbone ya kikosi. Nakwenda kuzungumza uti wa mgongo wa timu. Kukosekana kwake maana yake ni kwamba unakwenda kumkosa mchezaji ambaye alikuwa na msaada mkubwa sana kwenye timu msimu uliomalizika. Lakini pia hata msimu huu kiwango ambacho alianza nacho, alikuwa na performance kubwa sana kwenye mechi ambazo alicheza. Alicheza mechi Dhidi ya Gaborone utakumbuka check saves ambazo alizifanya.
Gaborone United.
Kulikuwa na saves za hatari sana ambazo pasi na yeye pengine Simba alikuwa tayari ameshatoka. Hata mchezo ambao alipata majeraha kwenye ule mchezo wa pili, kabla ya kutoka kuna saves alizifanya kabla ya Yakubu kuingia. Maana yake ni kwamba ni mchezaji ambaye yuko active muda wote, ana uwezo wa kuona mchezo namna gani ambavyo anachezesha timu kutoka chini, ndio sweeper anatoka kwa haraka sana kwenda kuokoa mashambulizi. Ni mchezaji mzuri. Kwa hiyo kwa kumiss, nafikiri Simba wamepata backup ambaye ana uwezo wa kuwa backup chao.
Yakubu anatosha.
Yeah, anawatosha.
Sawa, shukrani sana bwana ndugu yangu.
Asante sana.
Karibu tena.
Asante sana.